Amenilinda, amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo ninamshukuru na ninamuinua kwa kuwa ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kanisa ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Iko hapa chini tu dakika tu. Headquarter ndio iko hapa na pia ziko nyingi Kenya yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninafurahia Mwenyezi Mungu kuwa amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya.
Amen.
Awabariki sana. Pia mimi napatikana mahali kwingi, nitakuelezea nikimalizia. Na watu tumekuwa tukikutana nao kwa mitandao tofauti. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwaminifu na hiyo njia. Hii familia ni marafiki zangu, nimekuwa na wao na ndio sababu nimejicommit kuwa hapa siku zote mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Niwatie nguvu na nisimame na wao ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hivyo naye Mungu atazidi kuwa mwema na atazidi kuwatia nguvu tena zaidi. Jioni ya leo nataka kuongea mambo ambayo lazima tujue tukiwa duniani kabla tuondoke. Because hapa hakuna mtu permanent duniani. Everybody here will leave the world. Uwe mzuri uwe mwema, siku moja utaondoka. Cha muhimu ni kujua tu utaondoka namna gani. Hiyo ndio tu swali kubwa unafaa kujiuliza one the time you are in the world. Na hii time uko hai, saa hii uko hai, kila mtu hapa anapumua, ako na nguvu. Umepewa tu nafasi ya kubadilika mahali unafaa kufanya nini? Sio kitu kingine imekuweka, ni mahali unafaa kulainisha ulaini. Because time will come. Hallelujah. Maandiko kitabu inasema ya Marko 4:35. 4:35 inasema hivi, 4:35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaigiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata bahari na upepo humtii? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia ya kwamba ilikuwa ni jioni fulani, ilikuwa ni jioni fulani wewe. Na ile jioni ndio Yesu anaambia wanafunzi wake, anaambia wanafunzi specifically wanafunzi wapande merikabu ambao ni yake ndani. Na alipoamuru ile merikabu, wanafunzi wake wapande ndani ya merikabu, maandiko inasema ya kwamba wakaamua wapande waelekee pande ingine na wawache mkutano, wawache mkutano, wawache mambo mengi nyuma, waende pande ingine ya ziwa kwenye ambapo maandiko inasema pale 5 teremuka ya kwamba alikuwa anaenda kukuta mtu alikuwa kwa makaburini, aliishi kujikatakata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inasema kati Yesu aliongea merikabu yake itokelezee na wanafunzi wapande, kukakuwa kuna merikabu zingine zilisikia kuna safari inaendwa, kuna safari inaendwa pande ile. Na merikabu hizi zilidhani ni biashara fulani ama zilidhani ni kibarua fulani kimetokelezea mahali. Na zikatokelezea zote na zikaamua ni vyema kwenda pamoja na hii merikabu ya Yesu hii safari. Lakini wewe Yesu hakuamuru zote, aliamuru wanafunzi na akaambia pandeni merikabu tuelekee pande nyingine ya ziwa. Na kulikuwa jioni kama ya leo. Na mimi nataka nikuhakikishie wewe mzee, wewe mama, wewe kijana uko hapa. My friend, jioni kama hii yako itafika. Haleluya. Jioni kama hii tutakutana tu. Hata kwa ajili yangu Pastor Njoroge, Mnabii Njoroge, one day mimi najuaga tu siku moja kutakuwa hivyo na watu watakutana kwa ajili yangu. Joketa ningeenda gugokwo by the way. Raha ndakage. Umekuja hapa upande ni kwa bune. Wewe hujaisikia mtu amepatwa na mambo kama hii na kuigi mtu. Watu wote wanasemaga hashikaniagi na ndanyitanagira na andũ. Rĩu tora gĩthiaga kwene rũ ũkĩmũthiĩra. Tunapanda tukavune siku moja. Kwa hivyo neighbor yako hapa pengine alikuwa hana urafiki, pengine haongeleshani na huyu mama, ama hana urafiki pengine na hii familia, walikosania kitu fulani. Akuwa kwa nyumba akae tu kwa nyumba, lakini ajue inabidi apande ndio avune siku moja. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa jioni na nataka nikuhakikishie ya kwamba jioni yako iko. Haleluya.
Amen.
Msalimie yule neighbor, muangalie vizuri, mwambie mama waine waku ni muige we.
Mahũa-inĩ waku nĩ mwega.
Hata kama unajiona uko na nguvu, ni kama uko na uwezo mwingi, saa hii unalika. Oi. Jioni yako tu itafika. Na utaenda. Wakaanza safari. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba safari ikaanzia, merikabu ya Yesu na wanafunzi ndani na zingine zikatokelezea.
Amen.
Maandiko imetuambia hivi, katikati wa mambo, katikati mwa safari, kukatokea dhoruba na mawimbi. Kukatokea shida. Kukatokea shida. Dhoruba. Ndizo hizo. Maandiko inasema zilimaliza merikabu zote zilikuwa zimejitokeza, ya Yesu yenyewe ndio ilibakia na ilinusurika pia.
Amen.
One thĩinĩ. Yo mugane arĩ hinya. One thĩ ilinusurika. Haleluya.
Amen.
Na hii dunia tuko, kuna safari nyingi tunaanzaga maishani. Tunaanzaga safari nyingi. Safari moja ni ya ndoa. Ndoa nyingi zikianza kwa barabara, vijana na wasichana wakiwa wameshikana mikono na kuhagiana. Woi. Magatigwo na kawimbo karĩa kainagwo, kaĩ wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. No rĩrĩa meragwo eterera Ngai mwanake, eterera Ngai mũirĩtu. Nĩ ahunjia. Ahunjia monagwo rĩmwe ta mathũkire kĩongo. Haleluya. Boma inaanzaka vizuri zingine. Lakini nafika mahali unashindwa kwa nini kama wachungaji tunakutaka tunaambiwa, mchungaji huyu ndiye tu alikuwa bwana yako. Lakini wakianza na huku shida. Tena wanipa inakuwa dhoruba. Haleluya.
Amen.
Dhoruba huwa mingi wakati mwingine. Inaweza tokea kwa biashara, inaweza tokea pahali popote pale. Haleluya.
Amen.
Dhoruba ni kitu hutokelezea na inakutaka watu, na ilikuja jioni. Ndio unaweza kuwa umeshinda vizuri kwako, umeshinda vizuri kwa biashara, umeshinda vizuri wea, lakini jioni usikie maripoti nyingine unapewa hata wewe uamini. Sababu ni dhoruba zinatupagwa, ni maroho. Haleluya.
Amen.
Maana inasema zilipotupwa wakati wako katikati mwa safari. Na wewe kama mama hapa uelewe ukiwa na bwana yako. Ni ngumu sana mkae mwezi bila kutumiwa tu madhoruba. Eni hata kwa mchungaji na ni bibi mchungaji na ile foniko bado kuna wakati kuna tumagwa mambo unashangaa. Wako makagera gate ngamuigua na ingirire nginya design uyu. Nini unasema wewe? Na naingiaga mahali weak. Who is weak? Anatafutilia. Ndio wale wamama wanakuja kanisani kutuambia boma zao ziliisha. Na waambiaga sababu iliisha, nataka tufanye nini? Nataka mwingine. Wewe sitaka mwingine. Ni ile dhoruba iko kwako tutasimami. Urudi kwa kama wako. Wewe shida na kama uweze juguna. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba ilipokuja na mawimbi ikakipiga chombo, chombo zote zikaisha. Na ngoja nikwambie nyinyi watu ambao mmeokoka, wakati wewe unaona uko na mashida unapitia, hiyo mashida hiyo tu unapitia wewe imekukuta, kuna kwingine imemaliza tayari.
Mm-hmm.
Ndio ingie kwa merikabu ya Yesu ilikuwa imemaliza pande ingine. Merikabu zingine zilikuwa zimejitokeza. Zote zilikuwa chini. Kwa shida zilipoingia hawakukumbuka kuna mmoja wa kuita, walianza kelele badala ya kuomba.
Mm-hmm.
My friend, mashida ikija watu ni kuomba wanaombaga.
Amen.
Kwenu ukigundua kuna dhoruba zinapitiaka kwa boma yenu, it is you pray.
Amen.
Guy. Na sio hii maombi mmezoea. Unajua kuna maombi mengine watu wanaombaga na zile, no mahoya Ngai wa matuini. Kwenu kuna kansa, kuna sukari, kuna pressure na bado wewe unatoseka na ture na ile maombi mnaombaga, mnaombaga Sunday mkianzia ibada. Ate we nani ya dakika tu 15 ati na inatosha, ati unadhani inatosha iondoe kansa kwenu. Moto wa Ngai. Mimi kuna wakati napitaga hapa nikiwa nimekonda. Unajua kuna wakati mimi naendaga kuvuka siku nyingi. Na huku chini mahali nasikia niko peke yangu. Eni. Hapo kuna mambo unaona hii dhoruba venye inakuja. Italeta shida.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tena nyumba lazima uwe muombaji. Na umuulize your neighbor kwenu kwao kuko na muulize your neighbor wewe kama mama kwa kina mzee unakujua vizuri mzee mwenye amekuoa. Si amekuoa nini kinasumbuka kwao? Hiyo shida inasumbuka kwao usipodiru nayo ambao umeolewa pale utakipata.
Unaolewa kwa hiyo boma, unapofika Deuteronomy inasema nchi mgeni ndio uimiliki na utoshe pale na ukae pale miaka yote. Unapowasili kwa ile nchi mgeni, kwanza jua hiyo nchi shida yake yote inasumbuaga ile nchi ni gani? Sio kusikia kama umefika. Hapana. Na ukiolewa mahali unaenda kwanza unauliza Mungu niki kigiaga andũ aya wandehe kũrĩ o. Anapokuambia diru nayo. Unapokosa kudiru nayo itadiru na wewe. Dhoruba ikatokea, mawimbi yakapiga chombo zote hazikuwa ndani ya Yesu zikaisha. Hii masiku tuko, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, bila ukaa ndani ya Yesu maisha ni magumu. Hey, ni magumu. Takataka zote kwenye zitatoka zitakuta wewe. Takataka za magonjwa, takataka zote. Yaani kwa ndani ya Yesu ni venye adui atakufikiria. Ukiwa ndani ya Yesu you are well protected. Ziliza zote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sababu ya dhoruba na mawimbi. Merikabu ya Yesu ndio tu ilibakia. Na ilibaki sababu alienda wakamuuliza, we, kwani ulizi tukiisha? Nĩkĩ mũthe? Kotaria tũgĩthira. Amuka, kwani ulizi tukiisha? Ni sababu wameona zingine zote haziko tena. Zote zimeisha. Mimi sijui napitia magani saa hii. Chenye nitakwambia ni kubali kuomba. Wacha kusema mwaka hapa, mwaka wa 2023 uliambiwa ni mzuri. Kai. Ni wako mwega mwaka. We tawikare uguo weterere ni mwega. Mwaka ni wewe utaufanya mzuri. Ni wewe utaufanya, ni wewe utaugeuza. Mwambie mwaka najua unakujaga ukiwa umebeba mambo mingi sana. Kwangu utakuja na heshima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwangu utakuja na heshima.
Hallelujah.
Najua kuna waka. Na mwaka unaweza waka mpaka mahali Mungu ataona atupee mvua. Mtu wa Mungu hafai kushinda akistuka. Atakula nini, atakunywa nini? Na furahiaka sababu ya mtu anaitwa Elijah. Alikasirika akasema hakutanyesha miaka 3 na nusu. Mungu sababu ya kumpenda alikumweka kwa kamto fulani, alikuwa anapelekewa mkate na nyama. Na maandiko inasema Kaini zaidi ya kulaaniwa alijenga ploti kubwa sana. Kaini akiwa amelaaniwa na Mungu, maandiko inasema alijenga ploti kubwa sana kabla akufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siwaambie neighbor lazima uomoke kimaombi. Kanisa yenu lazima muombe watu wa Mungu. Mimi kama kwangu siwapumzizaki. Hata hao wanajua. Na kwangu ukija ukiwa mgonjwa si pressure, sukari, tunakaa chini tuulizane imetoka wapi? Kwa nini nakusumbua? Hatuwezi kaa tukisifu naye kanisa hivi na uko na matembe kwa mfuko kila saa. Hana. Kwani tunaomba Mungu kiwete? Haleluya. Hapana, lazima tukae chini. Unipee tithe, shukurani, kila kitu. Kanisani uko mapema. And you are sick with medicine in the pocket. Hey, we shall sit down and talk. Hilo sio kimenya uguo. Msalimie mwambie jua hivyo. Haleluya. Hey. Tutakaa chini tuongee zaidi wake ajui niguo. Mimi nilikojeka tu 2018 katikati na 2019 hiyo sababu kuna kanisa nilisomaga ambao iliambia kwa ni ya setani kitabu nikaleta shida nikaona sio ya setani. Ha! Na kanisa nilisomaga na iko hapa Kizito, hiyo kanisa usisome. Sikwambii ni gani utauliza neighbor. Kuna kanisa nilisomaga ninaambiwa ni ya setani, nimeihudumu nayo hapa sana, baba nilijua nikiwa hapa. Nilikuwa chini ya bishop Devil worship bila kujua. Kanisa ina kuvuo kuvuo. Tunazika wachungaji tunasema ni Mungu anawaita jameni. Tunazika hai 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 hai. Mimi nikiona ni kama maoko watu wanasema sio mzuri, sio mzuri, sio nini, sio nini. Kai nilikuja kujua na mimi mwenyewe. 2019, 2017 pale nikaordainiwa kama bishop na yeye. Na wakati ananiordain ndio alikuwa anirelease, nika start my own ministry. I have a ministry in myself. Alipojua hakukubali, alipaka kiordination. Akanimwagilia mafuta na akanishika nayo. Pastor Sega anaelewa hiyo mambo ya mafuta. Na akaniita bishop. Mimi ukienda kwa mitandao naitwa reverend. Nilishuka mara moja nilipotoka huko. Haleluya. Ni juu nilikuwa nimepelekwa mbele juko juu na setani, msetani muovu. Nikamwagiliwa mafuta ndugu. Mafuta baya, nilimaliza tu miezi 3 nikagojeka. Workshop ikaisha, wenye wanajua nimekuwa mtu wa melody. Workshop ikaisha.
Nilikuwa naenda hospitali kuangaliwa tumbo, sijui hizi pylori, sijui hati mwaka na nusu hakuna daktari aliona shida yangu. Kumbe nasukumwa. Bibi yangu alikuwa na mimba ya miezi 3 ikang'olewa. Hebu jihadharini wachungaji jameni. Iling'olewa, maisha ikawa magumu. Nikarushiwa kilana kingine, nilikuwa naishi na panya kwangu, panya. Panya unasiosikia mpaka kwa blanketi zimeingia kwa miguu mpaka huku na ni usiku. Nilishiwa, maisha ikaharibika. Nilirogwa jameni. Na nilikuwa naulizwa tu, angalia, nilikuwa tu shida ni ministry isianzie. Haleluya. Na hakuja kuniangalia hata siku moja. Ndio Mungu aliponiponya, sababu finally aliniponya after kuishiwa kabisa. Aliniponya. Aliponiponya akaniambia mchungaji asiue mtu mwingine. Namba 2, asihubiri hii Kenya. Ndio nimekwambia hiyo kanisa ulize ni gani ndugetware magũrũ kũu tondũ mokuhara. Na nĩ mũndũ athomaga kaharai. Wĩna ngari ĩkwama, wĩna ngari yauma njerũ ĩnokaga na thikũ cigana ũna. Na akaenda mũtumia waku tondũ nĩ mũmaraya wa ahunjia arĩa mathũba mararegirwo nĩ Ngai. O ũrĩa Ngai araregire atongoria amwe noguo araregire ahunjia fulani. Haleluya!
Amen.
Kulipotokea shida, watu wa Jehova wakaita, wakaenda wakamwambia, we tunaisha. Mimi nikataka nikwambie, angalia familia yenu mnamaliza kwa na nini. Simamisha hiyo shi. Alipoamka hakuongea maneno mingi, alikemea dhoruba na maupe, ikatulia, ikaisha, kukawa shwari, mpaka wakaulizana ni nani huyu basi hata dhoruba na mawimbi hutii. Kuna mzee nimeombea hapa Takama tu na ameishi na wheelchair. Hii ni alikuja aliletwa na msichana wangu kwa kanisani na wheelchair na miti mingi, si walking crutches, miti aina tatu. Na ameenda kanisa nyingi akiambiwa tu angojee Mungu, na ni vizuri alimngojea. Alipokuja kwangu Thursday ya mwisho, last year but one Thursday ya mwisho. Namwambia mzee, tuliongea naye 3 hours. He, nikasikia shida zake na alikuwa anakunywa dawa za 35,000 per month. Unajua tukiachana after 3 hours miti ilibebwa na usimama juu. Miti ilibebwa na huyu na wheelchair na hizo chuma zote na ni hapa kama tu. Haleluya.
Amen.
Na dawa nikamwambia sababu kuna Mungu mbinguni na mimi nimekuombea kwa heri ya kuonana kwa. Na zenye alikuwa nazo za miti nikachoma. Nikamwambia kama utafuata Mungu na Njoroge dawa usikunywe tena. Because kuna Mungu ako anaweza simamisha dhoruba kadra nadanganya. Huyu ni mtu mzima sana. Mzima. Hata watu wengi hapa wanamjua wengi. Wanajua mzee. Wheelchair alikuwa mtu ako na gari haendeshi. Finally nikamwambia siku na Mungu mbinguni. Nilimwombea tu na nikamwambia dawa kwa heri na tukaondoka akaenda bila miti. Nataka nikwambie mtu wa Mungu jioni ya leo. Huu mwaka deal na ile shida unaonaga kwenu.
Amen.
Pray and fast. Wacha kuomba hiyo maombi tuwili. Enda ingine mpaka utoe ulimi nje. Atumia maugaga ndigũgĩkua wakuire tene urendwo ũriũke. Hapa kuna mama pengine nadhani kutoka kwake kumekuwa kugumu. Toka utaona venye Mungu atakuonyesha. Ukiona shida, mzee akupei pesa, omba apate pesa atakupea.
Amen.
Kazi yako yaani vizuri, omba. Akorosai inasema ukipata shida, ukipatana na mabaya uombe. Sio ukaombewe. We, ahunjia na mũtigũtũnogia rĩngĩ, ithuĩ tũtiranoga rĩngĩ ahunjia. Ĩni. Rĩu he andũ mamenyerire ahunjia thikũ ici nĩmahetwo ũgĩ. Siku hizi ukipata shida yako omba. Ikifika ya wazee wa kanisa Mungu atatumana. Lakini sio kila saa ukipata shida huduma, huduma. Ndathi kwĩrwo kotangĩũria Ngai onawe. Kana mamutiguo. Unasikia kuna mnabii yako na huku. Unasikia kuna mnabii yako na huku. Umeenda huduma kuhudumirwo. Na nikashinda kadogo kana kusubua. Ni mzee amekwambia hataki kukuta jioni, kotangĩturia marute mbũru mwĩre Ngai gũkũ nĩ gwakwa. Biashara yangu iendi vizuri hainunuliwi. Piga magoti mwambie roho yote imerushwa hapa nimeikataa kabisa. The name of Jesus atakusikia. Sunday teremka kanisani na bahasha ya shukrani. Ni kuna watu wameishi kusema ya kwamba wachungaji ndio tu husikika na Mungu. We are all believers.
Kitu yenye iko sisi zote ni kondoo, lakini sisi wachungaji tumepewa tumafuta fulani tu twa uforeman twa kuwaongoza. Mere mathiũ manginyire. No tũrĩ o ng'ondu mũthemba ũyũ. Kitambaa ilipasuka sio sababu ya wachungaji, because of all of us. Waliamuka, wakakemea, walimuita Yesu, wakaomba, akaamuka, akamaliza shida zote. Haleluya! Na mimi nataka ugeukie mwenzako muulize, kwenu mnasumbuliwa na nini? Ama kwako nini nakusumbua? Mũrie toko kwĩna gĩkuũ gĩcuĩte gwaku eterire gũkuo tigire ũgĩtũra nĩ Ngai ũra. Ngai ũrĩkũ? Is God a murderer? Tutiraga tukiuga God is good and all the time. Acokaga gũthũkĩra kũ? Mamu. Ĩĩ. Tero ũcio kwanja ndũrakua narua we. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgũkua narua we wewe mwĩra mwĩre ũguo. Haleluya. Kama kuna roho imekuwa ikikwambia utakufa haraka, nimetangaza kama Njoroge hukufi haraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeingia kwa anga yako nimeamuru hivyo. Hukufi haraka.
Amen.
Haleluya. Nafaa kuishi uone mpaka watoto watoto wako.
Amen.
Ama sio maandiko? Haleluya.
Amen.
Lazima uheti kifo na ukikemeage kila wakati. Hata hii boma tutaki kifo tena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepewa story ya hii boma na nimesema tumeomba hivyo kusikufwe tena.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliamuka wakamuita Yesu, dhoruba na mawimbi ikafika mwisho.
Amen.
Wote wakaulizana, kwani nani huyu? Kuona ya kwamba ako na uwezo wa kufanya maajabu kama haya. Kuna Mungu anafanya maajabu, kuna Yesu anaponya, kuna Yesu anainua, kuna Yesu anatenda mambo mema.
Amen. Amen.
Bora ni tumuelewe.
Hallelujah.
Haleluya. Na huwezi kuwa na Yesu ukiwa nyumbani bila kwenda kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu uliza your neighbor, unaenda kanisa gani wewe? Hai mundu utathiaga kanitha. Umutathi kanitha ũngĩmũteithia nakĩ? Hana madhabahu inamtetea Ngai. Hana pastor anamwambia barikiwa kwenye kuna laana iondoke. Hey. Niĩ njikaraga nyũmba nĩkuo ndaiganĩrire. Kanitha nĩ cianogirie nĩ mĩhothi ũkũhotha tu. Ĩyo nĩ sadaka lazima. Na ona andũ arĩa matathiaga kanitha ũrĩa makoragwo marĩ ahũrĩku. We nduonaga na maticenjagia nguo mũno. Watu wenye wana Yesu maisha inakuwa kama magumu. Tunahitaji Yesu maisha ibadilike. Kukiwa na shida, kukiwa na mabaya tunayajua mbele kabla ya tende. Hatigo mwina rwĩmbo tumia mũkagangĩrĩkia. Gũkena no andũ arĩa. Ina rwĩmbo rũu na hinya. Gũkena no andũ arĩa.
Mahetwo kũmenya
Ĩniĩ tondũ matikahotwo mbara.
Mbaara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio mwana wara wothe wa ngoma
Baba ĩ nĩmetĩkĩrĩtio. Ĩniĩ ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo.
mategeirwo
Nĩngwenda ũrie your neighbor, kanitha wanyu Ngai nĩaragia ta mũrie ũguo. Kana harũrũka nĩ thĩna. Haleluya. Ngai no mũhaka arie kanitha. Okorwo Ngai ndekwaria mwathira ũguo. Athuri gũtirĩ mangĩira andũ. Tũinaga rwĩmbo tũkaga ndĩthiaga thĩinĩ, ndĩhoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndĩkenaga
thĩinĩ wa roho ndoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma.
ndũ nĩwe. Ngoja kupatikane mtu mmoja akathathioma. Kuonekane tu gũthioma roho ũyũ nĩ wakwa, we ũngĩwĩrĩgĩte kuga na ũkiriri. Kanitha fulani, roho ũyũ nĩ wakwa Njoroge. Ngai. Gift of the Holy Spirit ati roho ni yakwa Njoroge. Na nikaitiwa. Na nĩo mainire rwĩmbo ndĩthiaga gĩthĩi hoyaga. Nikio na ndio sababu ibaji akaiba aingĩ maigaga matirĩ
Na iheo ici nĩkĩwaheirwo nĩ Ngai rĩrĩa
ĩkĩ Watu wengi hapa wanaumwa na tumbo, wanaumwa na vichwa, wazee wao hawana kazi. Shida zao ni kuwa na vita na Mungu. Uko na kipawa, shida yako ni kusema kushinda ukiimba kanisa yetu. Othe nĩ kere o hau. Ĩĩ kanitha ĩyo yanyu. Niĩ ndamenya gũtirĩ kanitha itũ ndabuatire Jesũ. Etha ndeitha. Ĩĩ nake kanitha wa Roho Mũtheru. Erie Petro, hata kama naona kanisa zingine zote duniani, nitajenga kanisa juu yako yenye haitatikisi. Haleluya. Muulize your neighbor kama mwenzako hapo, muulize kipawa yako ni gani?
Amen.
Wengine hapa ni mapasta na ninawaonaga mapasta. No rĩu rĩ, athi kwa mwathani agatungate mũthuri ũkĩrehe thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũthikagwo na ũrĩa ũngĩ nĩ haku. Mũndũ wothe athiage ei. Kuna watu Kenyatta sasa hivi wamegonjeka, hakuna kugonjeka garia mamu. Kama kuna mtu hapa kwenu wako Kenyatta na operation mingi. Niambia watu operation mpaka mama akipewa mtoto ni unfaithfulness mbele ya Mungu. Wala mama sio faithful ndio wanafanya operation. Hata ukiona mtu anafanya operation mingi shida ni roho. Mwĩragerie ngoro onekane gwĩkwo rĩngĩ. Nĩ andũ arĩa me ngoro nditũ, nĩ arakari mũno. Rĩu nyina Kamau mathiĩ kũmwarĩra nĩ ahiũkagĩrwo. Na anakasirikaka. Toka ũtuĩrie bĩnji ĩyo ĩngĩ kĩrwaraga. Tondũ ena ngumo ĩtarĩ nje ya kũrakara, kũhiũkĩrwo. Matawa ndakĩagaga mũhuko. Kila saa. Ndimeretie thaa ici.